Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amedai kwamba huko kwenye Mange Kimambi hapo ametoa story, life story ya Tanasha Donna Oketch alipozaliwa, kukulia, elimu, masomo yake mpaka kuja kuonana na Diamond Platnumz na mpaka leo hii yuko wapi. Unaona bwana, sasa Mange Kimambi baada ya kusema hivyo akasema kwamba bi mzuri Tanasha Donna Oketch. Leo tumezungumzia life story yake. Sasa watu wanasema kweli huyu ni bi mzuri. Kuna bi Tukinao na bi mzuri. Eti bi Tukinao ni Mange ni Zari the Boss Lady, bi mzuri ni Tanasha Donna Oketch. Mange Kimambi ndo anawaita hivyo. Na comment za watu kiukweli ni nyingi, wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz bwana alikosea sana kumwacha huyu mwanamke kwa sababu kweli ni mzuri. Wengi wanasema hivyo kwamba hana skendo tokea ameachana na Diamond Platnumz hajawahi kuonesha hata mwanaume wake na nini, yani kama ambavyo ilikuwa kwa Faima. Ameachana na Rayvanny lakini alikaa akavumilia, hakuonesha hata mwanaume wake mitandaoni. Pia akaja akasema dada Mange, usisahau kumuuliza Tanasha Donna Oketch dokta wake wa surgery ni yupi. Anasema kwamba na wengine tufaidike pia, maana surgery yake imekaa kweli kweli. Yakaja akasema Body by Design, check TikTok, anaitwa Body by Design. Yakaja akasema huyu nyota yake ilibebwa na Diamond Platnumz siku alilala na kuzaa naye. Yakaja akasema kwamba dada wa taifa Tanasha Donna Oketch yuko wapi, mbona wachafua hali ya hewa. Na mwingine pia akaja akasema our own Tanasha Donna Oketch. Sasa kwamba na kweli huyu bibi ni mzuri, ni mrembo haswa. Kwa sasa kwamba sasa wewe muda wako umefika, utueleze ni nani bwana wako wa kwanza. Yakaja akasema Wakenya tunalipaje jamani? Yakaja akasema kwamba hakuna mali ya wanandoa inayotakiwa kuuzwa bila idhini ya pamoja. Ni lazima kila mmoja amshirikishe mwenzie kila hatua kuhusu kuuza au kukopa. Na hii haijalishi umemkuta nayo kwa karithi au ipo katika jina lake peke yake. Hata hivyo, hata kama anaishi na wewe kinyumba, ni lazima kushirikishe. Asipokushirikisha kila kitu anachokifanya kitakuwa batili. Unaona bwana, so huyu hapa inaonekana ni mtu ambaye anatoaga mambo ya sheria sheria na vitu kama hivyo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba she is fine. Anasema kwamba unaongea kuhusu nini wewe? Tanasha Donna Oketch ni mwanamke safi kabisa. Anasema kwamba tokea amevunja mahusiano yake na Diamond Platnumz alibadilika sana na akaamua kukaa kimya na cool na kulea mtoto wake. Yakaja akasema kwamba tunzeni malinda yenu yasije akatolewa kwa iPhone 15. Yakaja akasema kwamba mzuri kweli kweli, lakini usikute. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada Mange, mtu wako wa huduma ya wateja, okay. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz karuka majivu kakanyaga moto na utamwakia vilivyo. Kwamba Diamond Platnumz alimwacha mrembo kama Tanasha Donna Oketch akaenda kwa Zuchu. So ni kama ameruka majivu amekanyaga moto. Watu hao. Kwa sababu kwamba ni kazuri, akaja akasema dada Mange huyu bi ni mzuri kapotelea wapi? Na mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje wadada sehemu moja ni okay, manguo hayo. Kwa hiyo akaja mwingine pia akaja akasema kwamba we naye kutupotezea tu muda, hebu tupe umbea bwana. Mwingine pia akaja akasema kiukweli huyu ni bi mzuri, sio kama yule mkakamavu kwenye mishipa kibao, mwenye mishipa kibao shingoni aka king'ang'anizi. Maana yake huyu anasema ni mzuri kuliko Zuchu. Tanasha ni mzuri kuliko Zuchu, anamuitaga king'ang'anizi. Mwingine pia akaja akasema swali ni ilikuwaje Tanasha Donna Oketch akauvaa mkenge kwenda kupoteza time yake kwa Mtandale, mfujaji wanawake. Yakaja akasema kweli kabisa ni huyu kaka ni shetani mtu. Ni mbadi sana. Yakaja akasema kwamba kuna bitu kinao, kwamba kuna bitu kinao na bi mzuri. Anasema ila Mange Kimambi wewe Mungu anakuona. Eti kuna bitu kinao ambayo ni Zari Boss Lady alafu na bi mzuri.
Kwa sababu kwamba huyo Bitu Kinao kani block kisa nimemwambia anamuogopa Mange Kimambi. Yakaja akasema yani wewe kwa nini umwambie mwenzio anamuogopa Mange Kimambi? Anasema kwamba sikumwambia tu anamuogopa Mange Kimambi, pia nilimwambia ana mgongo mpana kama ana mgongo mpana. Yakaja akasema hata mimi alinibloko apishe na uzee wake hapa. Yakaja akasema kwamba sasa kweli lakini kasahau sajali ya mgongo kama mwana masumbwi. Yakaja akasema kwamba ata block haters wote. Sasa aone atabakia na followers wangapi. Yakaja akasema mjinga yule, ndio maana kutwa kudate na vitoto vidogo. Kwa sababu kwamba Batuwai umwambie mwenzako mgongo mpana. Yakaja akasema mimi niache tu, nilikuwa kwamba mimi niache tu, niliuona kama mpana sana ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba katika pisi za Mondi hii ndo pisi ya kwenda ise, hakuna cha Uturuki wala Uchina humo. Pia akaja akasema kaenda Uturuki, umekuja jana nini Insta wewe. Pia akaja akasema kwamba kuna kaunyama fulani hivi, yuko vizuri sana huyu mwanamke. Yakaja akasema he, wewe umechelewa kumfahamu Tanasha Donna Oketch au bila sisi wa Bongo hata Uturuki asingeenda, si kwa pasila aliyokuwa nayo. Kwa sababu kwamba huyu ni mzuri kutoka kitambo, alafu hajawahi kwenda Uturuki, alikunywa dawa za unene huko Kenya. Sema ni vile hakuwalipa tu, ila T ni mzuri sana. Kwamba alikunywa dawa za unene alafu hakuwalipa wale wauza dawa au. Yakaja akasema eti bila nyie, anasema ama kweli bila nyie, maana kwa kuchamba ni mashallah. Yakaja akasema Uturuki imo shape lakini ni mzuri. Yakaja akasema Tanasha Donna Oketch alikuwa bapa bora Lulu kaenda Uturuki. Kwa sababu kwamba huyu demu anaga skendo yote. Diamond Platnumz angemoa tu, waliachana, ila hajawahi hata kuonekana na mwanaume wala kuonesha mahusiano yake kama akina Hamisa Mobetto.